Katika fainali ya NMB Mapinduzi Cup
Ni kombe hilo likionyeshwa kombe zuri kweli kweli.
2026 uwanja wa Gombani Pemba. Ni Dar es Salaam Derby ikiwa inachezwa katika dimba la Gombani Pemba. Amekuwa na mchango mkubwa sana katika sekta ya michezo katika serikali ya Zanzibar. Na hicho ni kikosi cha Azam FC. Florent Ibenge ameanza na Aishi Salum Manula. Mwamuzi wa mchezo ni Nasri Salum Sia. Kikosi cha Yanga bunduki za kutosha, ni kama Pedro Gonçalves ameamua. Mara mwisho kushinda taji la kombe la Mapinduzi ni 2019 ambapo walishinda na Pedro naye anaiongoza Yanga ambayo ilishinda taji kwa mara ya mwisho na dau nono la milioni 150 kwa bingwa. Kabumbu imeshaanza uwanja wa Gombani Pemba, Azam FC dhidi ya Yanga, fainali ya NMB Mapinduzi Cup 2026.
Akitengeneza bao safi.
Inawekwa ndani Jefte Bola Kitambala, bado inawekwa mwingine Selete, mpira bado haujaondoka, ni kama bundi anazengea, lakini anacheza golikipa.
Yanga wameenda kwenda kujipanga sawa sawa, nyota watatu dhidi ya wawili ndani ya box kutengeneza picha kubwa na imara zaidi, lakini pia faida wanaenda kuipata baada ya Celestin Ecua kutendewa madhambi ni utulivu wa hali ya juu katika eneo la ulinzi inafanya Yanga baki salama mbele ya Jefte Kitambala Bola.
Atafanyaje? Anaweka cross, cheza Abu Twalib Msheri Ngeli anapenyeza pasi kumtafuta Shadrack Isaka Boka, weka cross ndani kule Pacome
Hakika off target ya kwanza kwa Prince Dube, lakini cross nzuri ya Boka, lakini ni jaribio ambalo limefunguliwa njia na Maxi Nzengeli.
yena Kibwana Sheikh naye aweka cross ndani kule, anataka kufanya diving header, kama angekutana nayo ile. Tazama Sheikh na Diakite, what a cross! Almanusra aweze kuipata ile.
Unaweza kumuona jinsi ambavyo alivyokwenda kujipenyeza katikati ya walinzi wawili wa Yanga, Azam FC wakishambulia na
Shadrack Isaka Dube Prince karibu kabisa na mstari wa 18, ni free kick. Eneo zuri sana kwa Yanga, eneo linaweza likatokea kama atatokea mchezaji mwenye kipimo sahihi. Pacome Zouzoua, cheza Aishi Salum, bado mpira hujaondoka. Nana anakutana nao kwanza pale, wameclear.
nzuri kwa Yanga pia. Hii ni mpira kama ambao ulizunguka vyema kabisa, lakini golikipa Aishi Manula ameendelea kuonyesha ubora wake katika milingoti mitatu. Clearance
Ndosha ile ni yule yule mpigaji wa free kick tena. Pacome Zouzoua ananyunyiza ndani kule katika nafasi ile, cheza Aishi Salum. Sheikh Nadia Kite ni machachari na hatari kweli kweli. Huyo hapo
silaha yake zaidi ni ile individual technical ability. Mpira wa kaba ambao ulichongwa ndani, ukiangalia jinsi ambavyo alikwenda kuruka juu, kitazamia kwamba alikwenda kunawa mchezaji Landry, pana shaka mpira ulienda kwenye mkono wake ukiangalia, na ndio maana unaweza kuona Ibrahim Abdullah alikuwa anaomba kwamba ni faida waipate, lakini soka likaendelea
Jefte Bola Kitambala Zidane Seleli, mwamuzi asema ni free kick, anamuonesha kadi ya njano Yanga. Landry Zuzu anaizungusha, cheza vizuri kabisa Abu Twalib Msheri.
katika mzani sawa mpaka sasa.
Landry Zuzu acheza na Jefte. Goma ilikuwa imekaa hii. Jefte Bola Kitambala aliweka kwenye gamba ile.
Mpira ambao uliweza kumpita vyema
Agusa pasi kwa Pacome Zouzoua, anamfinya Pacome Zouzoua, cheza Aishi Salum Manula na kumuona Pacome Zouzoua wakati wa zikiongezwa dakika 3. Hiyo hapo Leonard,
Himid Mao Mkami alikwenda kichwa kichwa akakamuliwa vyema sana na Pacome Zouzoua, fantastic football, lakini nje ya 18 Aishi Manula ameonyesha uwezo wake mkubwa akija
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dakika 45 zimekamilika NMB Mapinduzi Cup. Kabumbe shanza James Akaminko. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Azam FC anaweka pembeni sasa kule. Ekua Celeste anaweka cross katika upande wa pili, jaza mpira ule ameokoa. Kaisaka Boka ameokoa.
nzuri sana, alitokea nje ya box akaingia ndani ya box kutamani kutumia ile cross nzuri ya Ekwa, lakini heda yake haijafanikiwa. Jaribio jingine zuri ambalo Yanga amelitengeneza.
Chef Tebola Kitambala anajaribu ile.
Amekuwa na shoto. Cheickna Diakite alikuwa katika eneo zuri sana, angeweza tu kucheza naye watengeneze.
Job anampunguza mtu. Mwamuzi asema Dickson Job amechezewa foul.
Na mwamuzi anamwambia mara ya kwanza ilikuwa ni pale, hii ni mara ya pili. Kadi ya njano ambayo amekwenda kuipata. Ni pasi za mbele zaidi ambazo zimekuwa ni faida. Wakati huo walitamani kupunguza, lakini Cheickna Diakite
Na anapiga mpira huu. Anauacha. Pacome Zouzoua ameigusa ile Aishi Salum Manula, Manula. Hivyo ni kona mbili. Inawekwa ndani kunacheza Aishi Salum Manula. Bado mpira hujaondoka. Bala Musa Conte yeye na Jefte
naweza kaona ni hii hapa jaribio zuri sana, lakini alikwenda kutanua mbavu zake vizuri sana Aishi Manula na kuupangua vyema sana ule mpira wa ikabu ambao ulipigwa.
kwenye mchezo wa fainali. Nzengeli, pasi imefika ile, Kibwana Shomari amewekwa chini,
Kita na kadi. Kita na yes.
ana kadi ni ya pili ya njano hiyo. Sheikh Nadia Kita na kadi ya njano, ni kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano. Sheikh Nadia Kite dakika ya 56 alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza na ni ya pili. Sasa Sheikh Nadia Kite dhahiri alimvuta Kibwana.
Hakika hakika unampongeza Kibwana kwenye mguso wake wa kwanza ulikuwa ni mzuri sana. Diakite nyuma ya mpira, nyuma Kibwana anakwenda kufanya matukio ambayo sio, haikuwa na usahihi kabisa manake
Florent Ibenge huyo hapa anatafakari jambo atafanya nini. Estro professor mpira. Pacome Zouzoua anazungusha katika engo ya pili, cheza juu. Aishi Salum Manula, Ea Manula kandanda kwamba mara zote ubora ni wa kudumu, kiwango ni cha muda.
Hakika katika nyakati ambazo Azam itakosa uhai, yeye anarejesha uhai katika milingoti mitatu timu inapokuwa iko pungufu.
Alobogasti sasa anamwekea Landry Zuzu, weka cross maridadi. Baka amecheza vyema kabisa, alitaka kufanya vitu vyake. Tazama cross tamu sana ile, aliikosa Baka amekwenda kucheza mpira ule.
Superb, nzuri sana kwa Baka, kama sio uwepo wake pale pengine
Club Alobogasti weka kona kubwa kabisa, gonga kichwa ile, wanataka kujaza mali shimoni pale, na mchezaji yuko chini wa Azam FC anamwita daktari Yahya Zaid, anakwenda kuzungumza. Kitambaa cha unahodha amevua Himid Mao Mkami, kampatia nahodha. Oh. Gita Kamanya yupo chini.
yeah.
Gita Kamanya striker yule. Wakati huo rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi si anakwenda kumsikiliza msaidizi wake kwamba wewe umeona nini, manake yeye bila shaka hakuwa kwenye nafasi ya kuona vizuri.
Alikuwa tukio la kiungwana sana. Ukiangalia kupata marejeo ya picha unaweza kaelewa kile ambacho kimemkuta Peter Kamanya.
Bila shaka Gita Kamanya amepata maumivu na Yanga wenyewe hiyo hapo. Tazama namna alichokifanya. Oh, alimpiga kiwiko,
Yeah, ni hakika ni straight red card kabisa, kadi nyekundu ya wazi.
anakwenda kucheza Mohamed Hussein, mimina ndani, Aisha amechomoka, mpira bado umekwenda nje ule.
Kwenda kuruka juu Ibrahim Abdullah, lakini pia na Prince Dube, mpira ikawa ambao ulipigwa na Mohamed Hussein, lakini pia unaweza kaona uthubutu ambao alikuwa nao golikipa Aishi Manula
Edmund John crossing, Zouzoua
kumkamua vyema sana Bin Zaid, vizuri sana, cross yenye ufanisi katika ile Pacome Zouzoua hajaweza kufanikiwa kwenda kwenye target, lakini jaribio zuri ambalo limetokana baada ya Yanga kuamua pia.
inamiminwa ndani kule, mkwaju umekwenda nje. Mechi imemalizika, hakuna bao, hakuna mbabe.
Kufanya mabadiliko timu zote mbili. Dakika 30 za nyongeza, extra time. Na Emmanuel Mwanengo anajaribu kuweka mpira ndani huku Aishi Manula anacheza maridadi kabisa.
Marking wamekwenda kudhibiti njia za mpira, wanafahamu mpira unapigwa sehemu gani, unakata kwenye njia, unazuia, na ndicho ambacho unakihitaji. Chilambo alikuwa anaondoka na dhahiri shairi kabisa, Pacome Peodoh amekwenda kuzawadiwa kadi ya, alikuwa anaondoka Chilambo vizuri kabisa.
Nyeto anapambana, inajaribu kutafuta engo ya pili. Msheri cheza vizuri kabisa Abu Twalib. No shikishiara, no problem. Wakati huo zile dakika 15 za kwanza zimekamilika. Ibrahim Bacca kwa upande wa Yanga nao wamekuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya vyema. Kabumbu imeshaanza katika dakika 15 za mwisho. Musa Conte anaweka pasi nzuri sasa kumtafuta Mwanengo, anafinya, anafanya fanyaje dogo huyu, weka cross maridadi kabisa, imezungushwa Aishi Salum Manula.
Ya, Majaro akinifu zaidi kangamua vyema sana Albogast, lakini cross yake nzuri sana Otose ambao umekwenda kudhibitisha
Hiyo hapo. Ukisikia kamua usitumie hirizi ndo kama hii, unakamliwa unaachwa. Yes.
hakika
Anaweka balaa kubwa sasa kule ndani, anajaribu kuingia naye mwamuzi analala hapo, mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema Lame Kilawe amecheza na mkono. 7 kwenda 120. Look at that. Mwamuzi anasema yule ni Twalibu Nuru ule. Maana yake alitanua mkono akaongeza mkono Twalibu Nuru kwa tafsiri ya referee, na amelala kwenye kidoti, mkwaju wa penalty. Aishi Salum Manula kwenye mashindano haya ya Mapinduzi. Pacome Zouzoua ameshika mali ile, anajinyosha na kutafakari atakuwa shujaa. Look at this. Pacome Zouzoua, Aishi, Aishi, Aishi Manula, Aishi Salum Manula, Ea Manula, Tanzania 1. Form is temporary. Form is temporary. Ni penalty kick. Aishi Salum Manula alikwenda kushika mpira ule Twalibu Nuru.
ya, una hakika swadakta kabisa, lakini wakati Aishi Manula kwa
Kuna picha kama nitaiona Aishi Manula wakati ameshika ule mwamba wa juu akitafakari jambo, alipiga hesabu maridadi kabisa, dashing ya Pacome ya kwanza alimuona, hii hapa 1 2, akadash akapiga upande ambao Aishi alimuona.
Ilikuwa ni mara ya pili wanakutana. Mara ya kwanza kwenye 5-1 kwenye dabi ya Kariakoo Novemba 5 alifungwa Aishi Manula kwa mkwaju wa penalti.
Ina asilimia kubwa kumalizika katika nafasi ya bila bila. Abu Twalib Msheri anakwenda na Putin Kanute.
Kwenda kuruka juu baada ya mpira kuanza kwa kichwa, akafanikiwa kwenda kwa kasi. Abdi Twalib Msheri fanya kazi nzuri sana
Ni dakika 120 zimemalizika, wanakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Akikosa hapa shughuli imeisha. Gita Kamanya, what a penalty nzuri kweli kweli, anamfuata Aishi Manula. You can do miracle, unaweza kufanya miujiza au maajabu. Penalty nzuri kabisa hii.
sana, amechukua nafasi Jephte Kitambala, kapewa nafasi katika eneo la mwisho na amekwenda kupiga penalti safi murua kabisa, nzuri sana ile kuitazama. Na huu ni muda sasa wa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto ni mpigaji mzuri wa mikwaju ya penalty. Yanga wana 4. Mwamnyeto, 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 Mwamnyeto! Yanga ni machampions! Yanga ni machampions! Imekuwa ni siku nzuri. Tazama hii penalty ambayo imewapa ubingwa Yanga, ikipigwa na Captain Beka Bakari Nondo.
Hakika ukiangalia penalti 4 zimepigwa upande wa kulia wa Aishi Manula, na inakupa picha wamekwenda kuifanyia hiyo kazi bado
Dantri Zuzu yupo kwenye majonzi makubwa, yupo kwenye majonzi makubwa, amekosa mkwaju wa penalty.